Ushawahi kukodisha swimming costume?
Hapana. No.
Hiyo nakuja na
Eh, hiyo afadhali.
Wewe kataa sana. What do you love about Pirates? Kitu moja ile unapenda sana ukijua kuna jibamba nayo.
The entrance, ukiingia venye kuna manguo once. I think say maybe it's cleaner because kitambo kulikuwa kumejaa takataka and It's better.
So this is cleaner.
It's not cleaner, but it's better than
Acha maji ya mto, acha maji ya pool, hiyo imesimama, hii ndo maji.
Wacha story ya Yesu lake nani, sio lake nini, lake nini. Hii ndo maji.
Hii ndo maji. Ukiweza hii, umetoboa kote.
Was.
Haya.
Experience here, to be honest, ni hawa wa beach hawa wanageuka.
Hawa wanawageuka.
Mikojo yako kama ilikuwa haishoot, ukikunywa madafu mikojo inakuwa na volume.
Volume.
Yeah.
Yo, what's up watu wangu mtandao? Jina langu ni Focus na hii ni FocusBar TV. Leo tuko Pirates. Hii ni public beach ambayo iko sehemu za Mombasa. Juzi kwenye bio yangu niliuliza watu kama wanapenda niwatembeleze sehemu tatu. Moja ilikuwa ni kwenye beaches hapa Mombasa, ya pili eateries and streets, alafu ya tatu ikawa ni sehemu ambazo wageni ama watalii wanapenda kuja na kutembelea. Lakini watu walichagua kwamba wanataka wanatembeze sehemu za ufuoni ama beaches hapa Mombasa. So leo nimeona wacha nianze na Pirates Beach. Hii ikiwa ni public beach, kila mtu anaruhusiwa kuja, hakuna pingamizi, bora tu uko na miguu yako kwa mwili wako, unakuja unajivinjari. Hii venye unaona hii barabara hii inashuka hadi ufuoni huko chini. So kuja na mimi nikuonyeshe vile huku chini kuko kwa bahari kuko, alafu tutaongea na watu wawili watatu, tutajua huku nini kinafanyika. Kuja na mimi, kuja na mimi kabisa. Ah, bro boss, mambo?
Poa poa.
Uko fiti?
Fiti.
Kuja tuongee, kuja tuongee. Wanakuita nani bro?
Naitwa Tony.
Unaitwa?
Naitwa Tony.
Unaitwa Tony. Tony, wewe unafanya kazi huku?
Eh, nafanya kazi huku.
Unafanya kazi gani huku?
Tube renter.
Unafanya?
Tube renter.
Oh, unarentisha zile matube zile za kuogelea zile. Aha, huko chini ama hapa hapa tu?
Huko chini kabisa.
Aha. Ah, sawa sawa. Sasa hivi ulikuwa unatafuta clients huko ama ulikuwa
Hata nilikuwa na nimeshindikiza clients kumweka kwa gari alafu nirudi huko chini.
Yaani umeshindikiza client wako kumweka kwa gari?
Kwa gari yani.
Kwani hajui?
Ah, alikuwa na mzigo.
Oh, alikuwa na mzigo. Oh, sawa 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 sawa. Hiyo ni vizuri. Na sisi tunaelekea huko kwa chini. Hebu angalia kamera zetu pale. Wanasema wanakuita nani?
Tony.
Ndio siku nyingine mtu akija huko akutafute Tony ule msee wa tube. Wewe ndio tube?
Renters.
Tube renter mwenyewe. Ah, pamoja pamoja bro. Kuja na mimi. Tumepatana na Tony. Huyu ukipatana naye atakodishia tube kwa bei nafuu. Aha. Na hapa kuna nguo tofauti tofauti. Hizi nahisi ni nguo za kuogelea. Aha. Aha. Ehe. Juma, leo ni Thursday by the way. Vile unaona hii ni Thursday. It's a weekday lakini watu wanajivinjari, watu wanaenjoy. Na ndio siku zote nakwambia Mombasa, Mombasa raha. Kwa sababu hii sio weekend. Hao watu unaokuta huku si kwamba eti wako weekend. Ni watu ambao wanajivinjari. Ah, buda boss. Mambo vipi? Kwa vizuri eh? Eh, tumekuja tembelea huku kwenu bwana. Wanakuita nani bro?
Ah, sisi tunakuita tu Maridadi hapa.
Unaitwa Maridadi?
Maridadi.
Aha. So shughuli zenu ni gani huku?
Kama unavyoona sisi sasa tunategea picha, tunataka kupata kibarua na tunashindwa kwa nini bahari leo imekimya sana. Lakini tunamweka matumaini ya kwamba kesho labda Wakenya watajitokeza, manake tuna Good Friday, Good Friday.
Kesho ni kesho Friday. Kwa hivyo so huku biashara zinakuwa lini, wakati gani na wakati gani ndio biashara zinanoga huku?
Sincerely speaking ni seasonal. Seasonal kwa sababu hapa wakati ambao skuli zimefunguliwa tunakwenda down. Mkifunga skuli tunaona kumejaa wageni kibao.
Oh, okay.
Lakini kwa sasa hivi naweza kuambia bado hali si hali.
Tuko chini kidogo.
Naona mmejipanga kabisa hadi mko na public photographers.
Ehe, si unaona? Sote lazima uandike.
Hiki ni kama chama ama vipi?
Ni chama. Ukiingia hapa baharini kupiga picha ni sharti ucomply na beach operations rules.
Okay.
Wewe kama beach operator lazima ujiunge na chama cha kikundi cha beach operations. Kwa sababu tuko na maboat owners, tuko na ma tube renters, tuko na beach community traders na sasa hii sisi cameramans, unaona public beach photo.
Okay, ndo uweze kufanya kazi hapa. Aha. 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 Public beach, beach ameona bila shaka ameshika.
Unaona? Ameiona lakini hapa leo smarter. Sasa ndio hivyo. Sasa ukiwa hapa wewe utatambulika na namba.
Aha.
Sasa hapa ni namba 17.
Madam, njoo tuongee.
Ushaona? Watakuona Juja.
Kabisa, njoo tuongee.
Wataona Juja huko mwanangu. Ushaona? Kwa hivyo sasa ndio hivyo. Hapa sisi yetu ni picha tu na tunashukuru.
Aha. Ah, wazi wazi.
Tunashukuru ama vipi? Sasa yetu ni channel gani hapa?
Tumeshukuru bwana kuongea na wewe. Hii inaitwa FocusBar TV.
Ah, thank you.
Pale ukiingia pale YouTube, tafuta Focus Bar.
Oh. Sasa hapo wana analyze nini sasa?
Hapo tunaangalia biashara, tunaingilia trending stories, alafu mwisho entertainment, burudani.
Ah, thank you.
Kama hivi ni burudani.
Oh, hii ni burudani.
Hii ni burudani. Tunaangalia watu vile wanajibamba. Umeona? Si una sherehe.
Kabisa.
Ah, umeweza bro. Pamoja pamoja. Madam, mambo?
Poa sana.
Wanakuita nani?
Naitwa Sharon.
Sharon.
Eh.
Aha. Naona leo ni Thursday lakini uko ufuoni unajibamba.
Ehe.
Ulikuja lini? Ama wewe unakaa huko huko? Oho. Hapo umeniweza. Aha.
Mimi si mkaaji wa huku.
Wewe si mkaji wa huko?
Aa, nimefanya kukuja.
Oh, ulifanya kukuja. Wewe ni mkaji wa wapi?
Eh. Kwetu ni Taru.
Taru.
Eh.
Aha.
Hapa Taru.
Aha.
Yeah.
Tangu umekuja mpaka sasa hii.
Eh.
How is the experience? Una feel aje?
Hey, manze huku unaweza kuja huku kuamilia huku.
Huku unaweza ukaja no.
Ushindwe na kuenda nyumbani.
Eh.
Eh.
Kwa hivyo umefurahia kabisa tangu umekuja huku.
Nimefurahia kabisa.
Maji.
Watu wa huku wako social.
Aha.
Eh, maji iko sawa.
Aha.
Eh.
Wow. Ulikuja na mzee ama na mtoto peke yake?
Nimekuja tu na mtoto.
Aha.
Eh, mzee natafuta.
Mzee pia atakuja. Naenda kumwelezea utamu wa Mombasa, naye pia kuja ajibambe.
Ehe. Kabisa.
Tumeshukuru sana kuongea naye.
Ehe.
Kabisa.
Karibu.
Wazi. Watu ndo kama hao wana enjoy, wanajibamba. Hey, mambo? Ongea na sisi. Aha. Kuja, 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 kuja. Naona huku watu wanajibamba kabisa. Bro, mambo? Tuongea na sisi kidogo. Aha. Wengine hawataki kuongea, wengine wanaongea, lakini hivyo ndo kuna mrembo, mambo? Wanakuita nani? No. Ongea na kamera zako, na kamera zetu hapa. Wanakuita?
Aisha.
Aisha.
Yeah.
Unafanya kazi huku ama umekuja kujibamba?
Kuja kujibamba.
Oh, umekuja tu kujibamba huku.
Yeah.
Oh, unakaa wapi?
Nakaa Bamburi.
Unakaa Bamburi.
Yeah.
Oh, sasa umeshuka mida kama ya saa 10, 12, 12, umekuja kurelax.
Yeah.
Mbona unapenda kuja sehemu hizi?
Ah, kama nimeboeka kwa nyumba ndo nakuja huku.
Oh, ukishaboeka kwa nyumba unakuja huku.
Yeah.
Aha. Huku unaweza ukaja ukatafuta mahali peke yako ukajituliza tu ama huku ndo kuna marafiki zako?
Ah, huku kuna marafiki, hauwezi boeka ukikuja huku.
Mhm. Okay. Ah, wazi. Ambia watu utamu wa Pirates. Pia unaweza ukapata hapo hapo, sisitiza zaidi.
Boyfriend.
Pia unaweza ukapata basi.
Boyfriend, yeah.
Mrembo ndo amesema. Na kama ni kijana anaweza kaja akapata basi.
Girlfriend.
Hayo maneno sio mimi nimesema. Mrembo ndo amesema kwamba huku ni kuzuri na maji. Mambo? Kwa fiti? Tuongea sisi.
Kuhusu nini?
Randomly tu, random questions, everything.
Haya, labda mtupe mada.
Uzuri wote wenye uko huko.
Labda mtupe mada.
Ah, usiwe na wasi. Mada mimi niko nazo. Wanakuita nani?
Wananiita Mama Lemuel na Mitch.
Mama Ke?
Lemuel na Mitch.
Lemuel na Mitch.
Mitch yule kule.
Ah, Mitch yako kule. Aha. Vizuri kabisa. Hii ni siku yako ya kwanza ama you've been here?
I've been here.
You've been here. How is the experience here?
Experience here. To be honest, ni hawa wa beach hawa wanageuka.
Hawa wanawageuka. Aje?
Unapewa bei hivi, unaingia kwa maji, unarudi wamegeuka.
Aha. Aha.
Ah, sikusema hivyo.
Bei imepanda.
Imepanda.
Bei ya kiti ama bei ya nini?
Kila kitu. Ikwe aya mtu wa kiti, by the way, for the first time mtu wa kiti hajageuka.
Eh. Aha.
Mtu wa kiti ametuambia ni bei fulani, ametupea zingine mbili extra. Lakini hawa wengine sijui wa boat, sijui wa train, sijui
Eh. Aha. Kiti unakodisha shilingi ngapi kwa lia?
50.
50. Na huko ndani mna ni kitu gani kingine mnachukua? Tube.
Ehe, tube.
Shilingi ngapi?
100.
Tube pia wanageuka ama wao wageuka?
Wote wanageuka.
So ukiingia ni 100, ukitoka imepanda ni shilingi ngapi?
For example leo experience yangu, the kid was 200. Hatukusikizana kuhusu the other lady. So naambiwa 500.
Imepanda kutoka 200 hadi 500.
hadi 500 surely.
Ukiuliza imepandaje pandaje, wakakwambiaje?
Naambiwa huyu ni mtoto, huyu ana kazi ngumu. Hamna cha kazi.
Buda boss. Mambo vipi? Kuja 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 ujitetee bro. Vipi kunaendaje? Nasikia mnabadilika tu katikati ya biashara bei zinapanda.
Unajua hii biashara yetu ya ndani ya kulinda mtu baharini, hapo nalinda maisha yake. Na unajua mtoto huwa na bei yake na mtu mkubwa huwa na bei yake.
Mtoto shilingi ngapi?
Mtoto huwa tunalipishanga mara nyingi 500 per half an hour.
500.
500, lakini mama akabageni akamwambia shilingi, akaniambia na 200 na nikakubali ya mtoto. Lakini kuna mtu mkubwa, mtu mkubwa huwa tunalipishanga 1000.
1000.
Lakini sasa amelalamika nimelipisha shilingi 400.
1000 akaongea, biashara ikashuka mpaka 400. Amejitetea.
Hii bei inaongezeka kila siku, maana kesho tutakuja utaambiwa bei ingine.
Amejitetea, amesema
Ndio nauliza, jana ilikuwa bei tofauti, haijawahi fika hata.
Jana ulikuwa?
Sijakuwa jana, lakini nimekuwa.
Haujakuwa jana. You've been here. So hiyo tu ndo shida yako.
Hiyo tu ndio shida hapa.
Vinginevyo hii place iko sawa.
Sawa kabisa.
Umejibamba kabisa.
Apart from that pia ni wa friendly by the way.
Oh, ni wa friendly.
Ni wa friendly.
So this is a nice place to be. For family and everyone.
Yeah, it's a nice place Yeah.
Eh? Awesome.
Awesome.
Mambo vipi bro?
Ukiongea nyayo ongea nyayo.
Ah, huu baba Michi mwenyewe. Ah, huu ni Uncle Mitch. Ah, wazi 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 wazi. Uncle Mitch. Pia na wewe hawajakuongezea bei lakini.
Ah, wamemfanya vibaya.
Mi hata siongei.
Wewe Wewe ndo bei yako ili shoot kushoot.
Siongei. Mi siongei. Hata leo unaona nimekaa. Siku yangu ya kwanza nilipelekwa na boti mpaka kule. Kurudi. 2000 ni 4000.
Oh, ime double.
Ime double.
Imedouble.
Wakanikujia na ile kisu ya kukata madafu.
Na wakwambia ulipe bila hivyo kisu ya madafu Ile kisu ni kali kabisa.
Si ile kisu itafanya kazi. Alafu wao wako wengi, wakikujia wanakuja wote. Na wewe uko peke yako. Utafanya nini?
Lakini Madamu amesema wako friendly.
Utalipa. Ah, wako sawa.
Wako sawa.
Kabisa.
Kwa hivyo si kwamba walikuwa wanataka kudhuru.
Ah, waezi ni dhuru.
Ile tu wanadai chao kidogo.
Ile tu kutishiwa tishiwa na wewe utoe pesa alafu mambo ni mazuri.
Oh, okay. Lakini umejibamba kabisa.
Kabisa.
Wazi.
Haya, siku njema.
Ambia jamaa watembelee Pirates.
Tembeleeni Pirates.
Watajibamba huko.
Watajibamba.
Lakini wabebe pesa mara mbili.
Pesa ni double double.
Wazi. Poa poa, tumeshukuru sana. Raha Beach. Raha Beach ni kuogelea mchanga pia, si ndio? Mambo? Wanakuita nani?
Millicent.
Wanakuita Millicent.
Ndio.
Raha Beach ni kuogelea mchangani.
Kuogelea mchangani. Hii ni TV gani?
Hii ni inaitwa FocusBar TV. How does it feel kuogelea mchanga kama hivi?
Ah, kuogelea mchanga hivi na raha yake.
Kale ka feeling ka utotoni kale.
Ni kweli. Yeah.
So wewe umekuwa ukifanya hivi kwa muda gani? Umekuwa ukivisit Pirates kwa muda?
Ah, mimi nimekuja tu holiday, nimekuja kujivinjari hii Easter alafu nirudi kazini.
Oh, wewe unatoka sehemu gani?
Natoka Nairobi.
Nairobi.
Yeah.
Oh, so uliamua hii Easter wacha ukuje uogelee mchanga huku, urudi pale kwa maji ujibambe, alafu urudi Nairobi.
Ni kweli. Yeah. Ni kweli.
Awesome. So far how has been your experience here?
Very nice experience yangu imekuwa nzuri. Kuna beach na starehe yake.
Beach iko na raha yake.
Beach na raha yake, wakuje pia wajivinjari wasikize.
Wajienjoy pia.
Yeah.
Ambia watu, kuna watu wanasema oh, Mombasa ni mbali, hatuwezi tukaenda huko.
Ah, Mombasa raha, kuingia rahisi, kutoka ndo ngumu.
Kutoka.
Lakini starehe yake hii Mombasa.
Kutoka ndo Kama hapa.
Hakuna mahali kuna starehe kushinda Mombasa. Yeah.
Waambie watu tofauti ya maji.
Ni pesa tu.
Waambie watu tofauti ya maji ya bahari na maji ya ziwa ama maji ya mto.
Ah, hii ndo maji, wacha maji ya mto, wacha maji ya pool, hiyo imesimama, hii ndo maji.
Wacha story ya Yesu lake nani, sio lake nini, lake nini. Hii ndo maji.
Hii ndo maji. Ukiweza hii, umetoboa kote.
Bas.
Haya.
Bas.
Shukran.
Hayo mambo ameongea mrembo. Wakumbushie tena jina lako.
Kweli. Mi naitwa Millicent, natoka Nairobi Kabete.
Nairobi Kabete. Uko na IG?
Yeah. Yeah, IG unifollow Milikish, TikTok Milikish, Facebook Milikish, kote Milikish.
Bas, Milikish ameongea.
Haya.
Sisi nani tukatae.
Thank you.
Bas.
TV gani niende jioni?
FocusBar TV.
FocusBar TV.
FocusBar. Utasearch tu FocusBar pale YouTube. Utapata content zetu hapo.
Leo.
Tuta upload kesho.
Sawa.
Eh.
Haya, asante.
Thank you so much, eh? Hiyo ndo raha sasa. Raha ya beach ni mchanga kama hivyo, ogelee, uenjoy, ujibambe. Yes. Hiyo ndo burudani. Hiyo ndo burudani. Na huo ndo utamu wake. Haka kaupepo ni zaidi ya AC. Unajua haka sasa hakana ile baridi nyingi na hakana joto, so ni pale pale unasikia unyunyu fulani hivi. Hata kama uko na shida unaziachia huku huku tu. Songa na mimi. Hii hapa sio juice, eh? Kwa hivyo mtoto asije akashika akakunywa. Hii hapa, hii ni mwanaume amefanya ile kitu. Kwa hivyo usiachilie mtoto akatembea huku aone kitu kama hii akunywe. Hii mwanaume amefanyia ile kitu, labda alikuwa sehemu fulani amefanya. So hapa huu ni mkojo in short. Kwa hivyo usiachilie mtoto akaona hiyo akafikiri ni juice na inaenda kwa maji baadaye. So hii ndio ile nimesema kwamba county government inatakiwa ikuwe inashughulikia hizi usafishaji wa huku mahali. Ah, warembo. Warembo. Mambo? Naomba tuongee. Tuongee tu kidogo tu kifupi tu. Wanakuita nani?
Akini usiniweke kwa hizi
Oh, what's your name?
Shani.
Shani.
Eh.
Aha. So how long have you been here?
Oh God. 4 weeks.
4 weeks.
Yeah.
You've been here. You've been in Mombasa or just okay?
Mombasa. Eh.
So how has been your experience around there? This is your first time to Pirates?
It's been okay. No, mi huishi huku ni ati study in Nairobi ndo maana.
Oh. Oh, okay. Una study wapi?
KCA University. Oh my God.
Oh, KCA. Ah, that's awesome. That's awesome. So by the way, wewe umesema wewe ni mtu wa huku. Sawa?
Yes.
Umeona Pirates saizi na like 10 years back. Chenye sahi kipo tofauti na miaka 10 yenye imepita ni nini? Pirates.
In Pirates. I've not been to Pirates. Sijaingianga. Okay, I went once. I think say maybe it's cleaner because kitambo kulikuwa kumejaa takataka and all that.
So this is cleaner.
It's better. It's not cleaner, but it's better than the way it was before.
Okay. My experience, eh?
Yeah.
It used to be like that. Yani kote ilikuwa kama vile. So sasa vile wanasema sasa it's cleaner.
No. It was worse than this.
Sasa it was worse than this.
Eh.
Aha. Wewe unafikiri nini kifanyike by the juu ya hii uchafu, kwa sababu kiukweli kabisa this is dirty.
It's not something that can be sorted out.
Why do you think so?
Juu bado hata takataka tunatupa bado, si you know not Changamwe, ile njia kama unaenda Mikindani huko, they still throw takataka yote back to the beach.
Yeah.
It helps growing this thing. So I said there's nothing that
Kwa hivyo hakuna kitu inaweza kufanyika.
I doubt. Sija specify na marine, so I don't know
Mi na feel kama inaweza ikasafishwa hii kitu.
how.
Wewe huoni hii kila siku ikisafishwa hii inapungua, kwa sababu I don't think kama hii ni imekuwa deposited leo moja.
Okay, yeah.
Nafikiri inaweza ikasafishwa. What do you think? So what do you love about Pirates?
Yeah, it can.
Kitu moja ile unapenda sana ukijua kuna jibamba nayo.
The entrance, ukiingia venye kuna manguo and all that.
Aha, pia sisi we also noted that. Na in fact it's very clean ukiingia uto, yeah, exactly. That's one too.
The restaurants, they have good food by the way.
Yeah.
Their food is nice.
Kwenye restaurants ama huko huko tu kwa hizo vibando vibando.
Hizo za Pirates hapo. The fish, nini, nini, zote ni food zao ni tamu, no lie.
Okay.
Yeah.
Awesome. Kumbusha watu tena jina lako, tupe IG yako watu wakufollow, alafu pia na ufuatilie TV yetu hii utajiona hapo kesho.
Shani Kadide, Instagram slat for Shani.
Shani Kadide. Aha.
SLXTT for Shani.
Aha. Fuatilia Shani Kadide kwenye hizo social media handles ambazo amekupea. Alafu ako pale KCA.
Sawa. Yeah.
Awesome. Na dadako anaitwa nani? Madam, kuja ongea na sisi. Shani ameongea, nawe ongea, salimia watu basi. What's your name?
V.
V. Kuja ongea na sisi, wanakuita V.
Yeah.
So wewe umekuwa pia ukivisit huko siku mingi pia?
Kuja kutembelea.
Oh, umekuja kutembelea Shani.
Yeah.
Aha. What do you love about this place ever since umekuja? Ah, ni first time yake. So okay, now that kama ni first time yako hauna ya kucompare nao, si ndio?
The weather.
But umeenjoy.
Yeah.
So far umeenjoy.
Yeah.
Awesome. Siku nyingine pia utembee huku kwetu. Thank you so much. Twende mpaka pale na turudi.
Huku ni kuzuri. What's your name?
Victoria.
Victoria. Ah, umeweza sana. So, is this your first time to be here?
Lakini si
Ama umekuwa ukikuja huko?
Yeah. Nimekuwa mara kadhaa kwa kadhaa.
Mara kadhaa.
Eh.
Aha. Do you love it here ama kuna vitu na zinaweza zikafanywa vizuri? Especially in terms of
I don't know how to feel it. Mbona unanisongesha?
What do you love about this place?
It's a big. We love because it's beach. Everyone can walk, enjoy.
It's a public beach.
So it's a public beach.
Not paying.
Not paying. You can feel yourself.
You can just walk.
What about the service ambazo kule wanatoa? Kule nasikia wanakodishia watu viti na hizo ushakodisha hizo tube zao za kuogelea?
Ndio.
Umependa hizo service zao?
Na ziko sawa.
Ushawahi kukodisha swimming costume?
Hapana.
No.
No.
Hiyo nakuja na
Eh, hiyo afadhali.
Wewe kataa sana.
No.
Wanakutana by the Maria.
Maria.
Aha. So what do you love most apart from hiyo kukodisha?
Walking on the beach and at least drinking and feeling the breeze. Yeah.
Oh, okay. So are you a regular here? Unakuja mara zote ama you are visiting?
Once in a once, yeah.
Once in a blue moon.
Once in a once once.
Unaishi Mombasa ama umetoka Nairobi?
Tunaishi, wengine wanaishi outside Mombasa, but we do come here.
Oh, okay. Awesome. Awesome. I'm happy talking to you guys. It was a nice experience talking to you.
Thank you.
Napenda vile mmependa huku.
Thank you.
I love it.
Thank you.
I love it.
That's nice.
Tunashukuru pia.
Pia sisi tumeshukuru sana kuongea na nyinyi.
Nice one.
Asante sana.
Thank you so much.
Hongera. Enjoy.
Ah, madam, mambo? Ongea na sisi. Hawa watu wanajifanya wameogopa, lakini wewe ongea na sisi. Wanakuita nani?
Mutanu.
Tanu.
Yeah.
Oh, okay. Tanu, how has been your experience here?
Nice.
Nice.
Yeah.
Umekuja lini hapa? Ama unakaa huku huku Mombasa? Umekuja kutoka wapi?
Makueni.
Makueni.
Yeah.
Oh, okay. This is your first experience.
No.
Eh. Wago unakuja kila mara.
Yeah.
Oh, okay. You have enjoyed it here.
Yeah.
Aha. Kuna kitu yenye umenunua leo, either swimming costume ama hizi umenunua dafu.
Dafu.
Dafu umenunua shilingi ngapi?
50.
50 bob. Awesome. Na umeipenda? You loved it?
Yeah.
Awesome. Awesome. Hizi mnakodishiwa ama hizi mnanunua hizi swimming costumes?
Za kodishwa.
Za kodishwa.
Yeah.
Mnakodisha shilingi ngapi swimming costumes?
100.
Shilingi 100. Naona. Waambie watu wasibebe vinyasa vya jeans huku. Kuna swimming costumes zinakodishwa shilingi 50. So kama uko na kipande chako cha jeans, usiingie nje kwa maji. Bas. What's your YouTube channel?
Phay Tanu.
Fate?
Tanu. Phay Tanu. Yeah.
Tutakutafuta.
Sawa.
Awesome. Nice to meet you.
Nita subscribe.
Thank you so much.
Yeah.
We shall too. Aha. Angalia mrembo. She's a YouTuber. So wasee wamfuate. Ametaja channel yake, wasee wamfuate pale YouTube. Pamoja. Ukifika ni madafu.
Yeah.
Dafu shilingi ngapi bro?
Dafu ni 100.
Dafu ni 100.
Bei ya Mkenya.
Wanakuita nani?
Wananiita Msanii Giza.
Msanii Giza.
Yeah.
Ah, pia ni msanii?
Yeah, pia na ni msanii.
Uko na mistari ama hilo ni jina tu?
Niko na mistari kidogo.
Oh, kwa hivyo pia umeshatoa wimbo?
Bado sijatoa lakini niko harakati ya kutoa nyimbo.
Aha. Msanii Giza.
Yeah.
Lakini kama nilikwambia ukifika Mombasa, kama pia hujakunywa madafu,
Wewe si msanii.
Wewe hujafika Mombasa, tafuta Msanii Giza. Atakupia madafu kwa shilingi 100.
Na unaridhika.
Nini umuhimu wa madafu?
Hiyo madafu inaosha figo, inaosha nyumba mikojo. Mikojo yako kama ilikuwa haishoot, ukikunywa madafu mikojo inakuwa na volume.
Volume.
Yeah. Inaongeza volume.
Wewe hata si msanii, wewe ni daktari.
Ni daktari kabisa kwa sababu ni mwana science.
Wewe ni mwana
Si mwana science.
Nasikia.
Huo ni mambo ya kweli.
Huo eh?
Ni mambo ya ukweli.
Au mambo ya ukweli. Ukinywa maji ya madafu hivi
Unaongeza bonga points na kama ulikuwa yani hauna ile shooting power, inapatikaniwa shooting power.
Na shot.
Kabisa.
Anaitwa Dr. Msanii Giza.
Dr. Msanii Giza.
Watisha sana bro.
Shika. Pamoja pamoja bro.
Nashukuru, nashukuru, nashukuru.
Poa, poa, poa.
Nashukuru kaka.
Yeah. Yes. Bro, mambo? Wanakuita nani bro? Wanakuita nani?
Nelson.
Nelson. Wewe umespecialize tu na mayai na kahawa.
Smoky.
Oh, hizi ni smoky. Smoky shilingi ngapi huko?
Ni 40.
40. Na mayai 30 bob.
30 bob.
Biashara, msimu mzuri wa biashara gani gani huko?
Msimu mzuri unaona kama kwa sasa hivi hakuna biashara sababu Waislamu wamefunga, so biashara iko chini juu ya Ramadhani.
Oh, juu ya Ramadhani. Okay.
Lakini sasa tunatarajia hapo kesho Pasaka, tuangalie venye kutakuwa.
Juu ya Pasaka, Itapanda. Lakini oga wakati kama watoto wamefunga funga hapo ndo oga nakula vizuri kidogo.
Biashara iko juu kidogo. Nakula vizuri.
Pamoja pamoja bro.
Poa.
Hongera mazee.
Sawa bro.
Congrats. Hiyo biz ni poa sana. Aha. Mambo? Uko fiti eh? Tuongea na sisi. Tuongea. Unaogopa? Yo, what's up? How you doing? What's your name, bro? Talk to us, man. Aha.
Bado poa?
Mambo?
Gudi gudi.
Uko fiti eh?
Ile ile.
Wazi wazi. Wewe unauza mikeka?
Mikeka eh.
Mikeka shilingi ngapi hiyo?
1500.
1500.
Eh.
Na mtu akinunua anaenda nao ama anakalia tu hapa peke yake?
Akikalia anaenda nao, sikalipa pesa yake bwana.
Aha.
Kwa hiyo anaondoka nao.
Wazi. Biashara huku inanoga wakati gani hasa hasa?
Biashara muda wote Mungu anakufungulia, muda wote Mungu anakufungulia unauza.
Unauza. Aha. Ni vizuri kabisa. Tumefurahi kukuona.
Yeah.
Tumefurahi biashara yako, uhongere. Madam, kuja tuongee. Anaogopa.
Poa kaka.
Poa poa, pamoja bro. Eh. Huyu ni kaka yetu. Huyu ni kaka yetu kabisa. Tumemjua, tulivuka naye mpaka. Huyu tulivuka naye Lunga Lunga. Brother, mambo? Uko vizuri eh?
Salama.
Wanakuita nani bro?
Evans.
Wanakuita Evans. Naona umetulia maridadi mwenyewe, hutaki mambo mengi, lakini ni kaupepo tu ndio kana kupiga piga.
Nimecheza cheza sasa na natulia kiasi.
How frequent waga unakuja huku?
Sorry?
Unakuja huku how frequent?
Just occasionally, yeah.
Occasionally.
Yeah.
Unakuja unajibamba.
Yeah, occasionally.
Si lazima ukuje na mtu huku.
Ah.
Hata ukibeba nafsi yako,
Mimi
ipate unyunyunyunyu wa bahari, unarudi kwa nyumba kama umerelax.
Nimerelax.
Umerelax.
Yeah.
Tumeshukuru sana kuongea na wewe bro.
Karibu. Asante.
Asante kabisa.
Bye.
Pamoja. Evans amesema huku si lazima kuja na mtu. Kuja peke yako, urelax peke yako kama vile unaangalia maji, nafsi yako inatulia maridadi. Na kale kaupepo ambako kanakuja, haka kaupepo ni zaidi ya AC. Unajua haka sasa hakana ile baridi nyingi na hakana joto, so ni pale pale unasikia unyunyu fulani hivi. Hata kama uko na shida unaziachia huku huku tu. Songa na mimi. Lakini kusema kweli beach ni chafu. County government ya Mombasa naona watafanya jambo kwa sababu hii beach kusema kweli ni chafu. Huu wote ni uchafu huu. Nimeongea pale mwanzoni kwamba hapo miaka ya nyuma wanafunzi wa shule za upili walikuwa wanakuja huku, kunaandaliwa bash fulani hivi, wanafunzi wanakuja wanajivinjari, kunakuwa na mashindano, alafu kulikuwa na beach cleaning day. Hiyo ilikuwa inaandaliwa na Wildlife Club huko mashuleni. So kunakuwa na beach cleaning day. Shule nyingi tu kutoka Kilifi County, Mombasa County zilikuwa zinakuja. Kunakuwa na mashindano na baadaye tunasafisha hii beach. Siku hizi sijui kama watoto hawakuji tena kusafisha beach ama kwa nini. Lakini County Government of Mombasa, hii beach mtaifanyia mambo ndo iendelee kupendeza.